Tuseme nini au tutamke maneno gani yanayotosha kuelezea ukuu wako, kuelezea namna ulivyo? Hatujui tueleze vipi Bwana, lakini tunajua neno moja, uzuri wako wapita uzuri wa vitu vyote chini ya jua. Neno moja ninajua ya kwamba hata kama duniani kuna vitu vingi vizuri, lakini Bwana Yesu havipiti uzuri wa vitu ulivyo navyo, havipiti uzuri wako Bwana. Orabashatolobobosaina manana. Hallelujah. Ni wengi wameimba uzuri wako wewe Yesu, wewe umzuri wewe, oh, umzuri wewe, umzuri wewe.
Umzuri wewe, umzuri wewe, umzuri wewe, Yesu wewe, umzuri wewe, umzuri wewe, umzuri wewe, Yesu wewe, Yesu wewe.
Kuwa na utayari, inua mkono wako mmoja, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa siku ya leo, kwa kunipa neema ya kuwa mahali hapa, sio kwa ujanja wangu wala kwa akili zangu, ni rehema zako tu zimenifikisha hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati umefunika macho yako, umeinua mkono wako juu. Kama unajijua uko hapa na haujampa Yesu Kristo maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na siku ya leo nasikia Mungu akizungumza na mimi, nikupe nafasi. Au umekuwa na maisha ya dhambi na unatamani siku ya leo peupe hivi Mungu akurudishe na uwe na ushirika na yeye, natamani usimame mahali ulipo. Thank you Jesus. Hallelujah. Simama tu, simama tu. Roho shamandarabasi. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. When you decide to give your life to Jesus, yamkini bado umekaa na moyo wako unajua you have a
Alikuwa anapiga ultrasound, akawa anafanya aya, yani anashangaa anapoangalia kule kwenye screen. Kwa hiyo nikawa nimechoka, nikasema mimi nimebeba kitu gani? Siku hiyo nikawa nimelia sana. Kuna rafiki yangu pale anaitwa Omega, nikawa nimeenda naye, nikimeenda kwake. Nikamwambia yani doctor nani yule aliyekuwa anapiga ultrasound, yani kanishangaza sana kwa sababu alikuwa anafanya aya kama anaona kitu cha ajabu tumboni.
Na kukwambia chochote.
Hakuniambia chochote, akasema utaambiwa na daktari. Kwa hiyo sasa mimi nikawa nimetoka pale na mashaka, akaniambia nenda kanywe maji afu urudi. Kuna kitu sikielewi. Nikatoka nikaenda nikanywa maji. Lakini nikawa natembea kama vile sitembei chini kwa sababu yani natetemeka.
Unawaza ni nini nimebeba?
Nawaza nimebeba kitu gani?
Kwa sababu kwanza umepiga ultrasound na anakuambia anakushtua.
Ananishtua. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale akanielekeza, nikamuuliza daktari, kwa nini unafanya hivi, kwani kuna nini tumboni? Akasema wewe nenda daktari atakwambia. Nikawa nimeingia kwa daktari. Daktari akaniambia, mama kuna tatizo, mtoto amekaa vibaya, halafu na kondo limeshuka. Kwa hiyo usiogope, ni vitu vya kawaida. Lakini mimi alivyoniambia vile, nikajua tu ni faraja, ananifariji zile faraja za madokta. Kwa sababu kuna mtoto wangu wa kwanza alifariki na dokta aliniambia huyu mtoto atapona na atakuwa haoni, lakini huyo mtoto baada ya nusu saa tu alifariki. Kwa hiyo nikawa nasema ni zile faraja za madaktari. Nikawa nimerudi nyumbani na mawazo makali sana. Nikawa yani sielewi. Nikaenda kwa rafiki yangu pale Omega, nikamuelezea, nikamwambia mwenzangu nimeambiwa hivi na hivi. Akasema wewe kula. Alinifariji sana kwa kweli. Lakini bado zile faraja zilikuwa hazitoshi. Kwamba je, huyu anayeona kwenye ultrasound anafanya hivi, kweli ni mtoto nimebeba? Nikawa nina mashaka. Siku hiyo nikaja hapa nina uchungu. Yaani nikafika nikakaa pale, mtumishi nakumbuka alinifuata. Akaniambia, na wewe umeambiwa mtoto wako amekaa vibaya? Nikamwambia ndio, ndio mtumishi. Akasema sasa kanisa, huyu mama atajifungua mtoto wa kiume na atakuja kushuhudia hapa. Na kweli nimejifungua mtoto wa kiume huyu hapa.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Ukienda kwenye YouTube, mimi huwa narudia sana ujumbe ambao Mungu ananipa. Wangapi wanakumbuka? Nilimfuata nikamuuliza, nikasema madaktari wamekwambia nini kwa habari ya mtoto wako? Wamesema kwamba mtoto wako amekaa vibaya, lakini Mungu ananiambia utajifungua salama, na sio tu kujifungua salama, atakuwa wa kiume na utakuja hapa. Na nikawaambia kanisa, mkumbukeni huyu mama atakuja kushuhudia. Saa imefika na saa ipo. Wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Na hivi anavyofanya Bwana si kwa ajili ya kunitukuza mimi, ni kwa ajili ya kulitukuza jina lake. Nami nakuomba Bwana unitumie sawasawa na kusudi lako. Na sasa Bwana, neema yako na utukufu ni wa kwako. Anza kuiambia nafsi yako, lazima usikie neno la Bwana, lazima Mungu aseme na wewe. Iambie nafsi yako, iambie nafsi yako, iambie nafsi yako. Ongea, ongea, iambie nafsi yako kwamba lazima uponywe, lazima Bwana aseme na wewe. Nafsi na moyo.
Nafsi na moyo
Hivi ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana, sema vya muhimu sana kwa kila anayeamini.
vya muhimu sana kwa kila anayeamini.
Fikra, nafsi na moyo. Adui akikamata hivi vitu vitatu na ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja, amekamata maisha yako. Shetani akifunga nafsi yako, akafunga fikra zako, akafunga na moyo wako, automatically amefunga maisha yako. Sasa unisikilize, Mungu anavitumia vitu hivi kwa kiwango kikubwa, na shetani anavitumia vitu hivi kwa viwango vikubwa. Mungu anatumia fikra, nafsi yako na moyo wako katika muunganiko wa hali ya juu, na shetani naye anavitumia hivyo vitu katika muunganiko wa hali ya juu. Kwa hiyo ili uwe Mkristo mwenye matokeo au Mkristo ambaye yuko hai, lazima afundishwe, ajue kwa habari ya nafsi, fikra na moyo. Ni vitu ambavyo unavitamka tofauti, lakini vitu hivi vinafanya kazi kwa ushirika. Sema kwa ushirika. Sema kwa ushirika. Yaani kama vile ambavyo hatuwezi kusema huu ni mwili kama hauna kichwa. Sio, unanielewa? Hatuwezi sema huu ni mwili kama hauna mikono. Amen. Ili tukamilishe tuseme ni mwili uliokamilika, una kichwa, una mikono, una miguu, una kila kitu. Ndio vinakamilisha. Sasa kama Mkristo, ili ukamilike, ili uwe hai, lazima hivi vitu vitatu viwe vipo sawa. Kama vitafungwa, kwa maana nyingine you are just a Christian, lakini Christian, Mkristo ambaye hayupo hai. Either nafsi yako imekufa, either fikra yako imeharibika, au moyo wako ni mbovu. Huwezi ukawa na moyo mbovu ukawa na fikra sahihi, kwa sababu mawazo ya moyo, kwa sababu kuna connection kati ya moyo wako na mawazo yako. Unanielewa? Kwa hiyo shetani anachojua, akisha kudistract kwenye fikra, ameharibu moyo wako, ameharibu na nafsi yako. Akisha iharibu nafsi yako, ameharibu na fikra zako, ameharibu na mawazo yako. Twende kwenye maandiko. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 28, tunaona usia wa mtumishi wa Mungu Daudi, anamwambia mwanae nani? Suleiman. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi ni mtu ambaye aliweza kuvimaintain hivi vitu vitatu katika viwango vikubwa sana. Na tunaangalia ushuhuda hapa juu ya vitu ambavyo Mungu anamsaidia Daudi kuvitamka kwa Suleiman. Twende kwa pamoja. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28, tusome mstari wa 9 na wa 10. Rudia nyuma yangu, sema: nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu ili ukamtumikie kwa moyo Mkamilifu.
Nawe Suleiman mwanangu, ukamtumikie kwa moyo Mkamilifu.
Sema kwa moyo mkamilifu.
Kwa moyo mkamilifu.
Jambo la kwanza tumeona moyo umetajwa pale, si ndio? Lakini si moyo tu, moyo nini? Si moyo tu, moyo nini?
Mkamilifu.
Na kwa nia ya kumkubali. Sema na kwa nia ya kumkubali.
Na kwa nia ya kumkubali.
Maana ya nia ni nini? Nafsi. Unanielewa? Hapa mwanzo amesema mjue Mungu wa baba zako. Sema mjue Mungu wa baba zangu, nimtumikie kwa moyo mkamilifu.
Nimtumikie kwa moyo mkamilifu.
Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili anasema na kwa nia ya kumkubali. Leo nitajitahidi sana kufundisha kwa habari ya fikra, nafsi na moyo. Nitajitahidi kuonyesha the slight difference, japokuwa hakuna umbali sana au tofauti sana wa hivi vitu vitatu, kwa sababu wakati mwingine vinafanya kazi kwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana tuna Mungu Baba, Mwana na Roho nini?
Amen. Mtakatifu.
Na mwanadamu ameumbwa katika mfumo huo huo. Una moyo, una nafsi na una roho. Daudi anamwambia Suleimani mwanaye, mjue sana Mungu wa baba zako, na si kumjua tu, ili umtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Moyo unatamkwa, nia ni nafsi. Bwana asifiwe sana. Haya, na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote, si ndio? Kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Rudia nyuma yangu, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo ya fikra. Tunaona na fikra inafanyeje? Inatajwa, lakini ikiambatanishwa na nini? Lakini moyo hujatengwa hapo. Sijui unanitazama wewe Mkristo, unanitazama? Somo hili ni gumu sana, kama hutanielewa nitakuacha hapa njiani. Jambo la kwanza, Mungu anazungumza kupitia huyu mtumishi wa Mungu Daudi, anamwasa mwanaye anaitwa nani? Suleiman, kwamba umjue Mungu wa baba zako. Okay, it is fine. Lakini huyu Mungu wa baba zako anatafuta watu watakaomwabudu au watakaomtumikia kwa moyo mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana watafuta tafuta watu wenye mioyo namna hiyo, lakini sio tu watu wenye fikra za namna hiyo. Sasa hapa kwenye hii mistari nataka unotice kitu kimoja. Kuna muunganiko mkubwa sana kati ya mawazo ya moyo wako, kati ya moyo wako, fikra zako na nafsi yako. Huwezi kuwaza kitu ambacho hakijapita kwenye moyo wako, hakijahusisha nafsi yako. Kwa hiyo ili shetani aharibu maisha yako, anadili sana na hivi vitu vitatu. Moja, nafsi, fikra na moyo. Viko vingine ambavyo ni wajibu wako kuvilinda, lakini viko vingine ambavyo ni wajibu wa Mungu kuvilinda. Nitaongelea kwa habari ya nafsi kidogo, nitaongelea kwa habari ya fikra kidogo, nitaongelea kwa habari ya moyo kidogo, alafu baada ya hapo tutakuwa tuna maombi. Lakini nimekuambia hivi vitu vitatu ni ngumu sana kuvi separate. Unaona hapa anasema anayatambua hata mawazo ya fikra zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa umekaa mwenyewe alafu unashangaa ni kama unawazia wapi? Wapi? Yaani unasikia kama kuna kitu ndani ya moyo hivi. Siku ya leo nataka nikufundishe. Wakristo wengi shetani amemesa, amewaharibia maisha yao kwa sababu amecheza na fikra zao, amecheza na mioyo yao, amecheza na nafsi zao. Akikamata nafsi yako ameshakamata na moyo wako, ameshakamata na fikra zako. Akikamata moyo wako ameshakamata fikra zako, ameshakamata na nafsi yako. Sio unanielewa? Haezi shika kimoja vingine vikafanya kazi. Kama nafsi imekamatwa na moyo umekamatwa. Watu hawataki kunielewa.
Kama moyo umekamatwa na fikra zimekamatwa, yani haiwezi akakamata nafsi ukaendelea kuwaza vitu vile vile, au ukaendelea kuwa na mawazo positive. Akikamata nafsi, amekamata na moyo, amekamata na fikra, kwa sababu vinafanya kazi kwa ushirika. Sasa Daudi anamfundisha Suleiman, mtu ambaye Mungu amemridhia akajenge kazi, akalijenge kanisa. Anamwambia, sikiliza mwanangu Suleiman, mjue Mungu wa baba zako. Maana Mungu wa baba zako amejengwa katika hivi vitu vitatu: mioyo ya ukamilifu, nia ya kumkubali na fikra za moyo. Kwa hiyo ukikamatwa kwenye fikra zako, ukikamatwa kwenye nafsi yako, ukikamatwa sehemu moja, umekamatwa sehemu zingine zote. Haijalishi utajitutumua namna gani, utakuwa umefanyeje? Umekamatwa. Sema amen. Sema amen. Na ndo maana nataka tuanze na kitu kimoja baada ya kingine. Sema kimoja baada ya kingine. Sema kimoja baada ya kingine. Tuanze na kitu kinaitwa fikra. Nimekuambia vitu hivi vinafanya kazi kwa pamoja. Kwanza jua kwamba fikra zote za mpumbavu ni dhambi mbele za Mungu. Twende kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 9. Mithali sura ya 24 mstari wa 9 anasemaje?
Anasema fikra za mpumbavu ni dhambi.
Ishia hapo hapo. Rudia nyuma yangu, sema fikra za mpumbavu ni dhambi. Kwa maana nyingine, kama adui akizishika fikra zako, manake anakuhalalisha kutembea katika dhambi. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema, maana mawazo yangu mimi si mawazo yenu, wala njia zangu mimi si njia zenu. Kwa maana nyingine, kuna vitu mnavifikiri, kuna vitu viko kwenye mawazo yenu, lakini kwa kweli mimi Mungu sipo, na tendo lolote lisilo la imani ni dhambi. Kwa shetani akikamata fikra zako, automatically amekukamata au amekuingiza katika kifungo cha dhambi na uovu. Na ndio maana mtu anapoenda kutenda dhambi, jambo la kwanza anakaa anaanza kutafakari itakavyokuwa. Hamna mtu anatoka tu kama unabisha, hakuna mtu anatoka tu akaenda kufanya dhambi ovyo. Anaanza kukamatwa fikra zake, anatazamishwa. Shetani alipokuja bustani ya Eden, niliwafundisha wakati nafundisha mahusiano, alicheza na fikra za Eva. Unanielewa?
Amen.
Akajua ili ni haribu ya mahusiano, napiga kwanza, nacheza fikra zake. Ndio maana anamuuliza swali, je, hivi ndivyo alivyoamuru Bwana? Kwa maana nyingine anajaribu kujua ni nini kimekaa huku, nini kimekaa kwenye akili. Sasa twende.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 22. Biblia inasema, basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako.
Nimekuambia kila fikra za mpumbavu ni nini? Unajua kila anayeambiwa hapa ni nani? Simoni mchawi. Maandiko yananiambia Simon alipoona mitume wanafanya nini? Miujiza, akatamani ile karama, alafu akawafuata mitume akamwambia, naombeni niwape nini? Niwape nini? Alafu nikiwapa fedha mnipe huo upako. Kwa maana nyingine alikuwa na fikra za kipumbavu, manake yupo kwenye kifungo cha uovu. Na ndo maana Paulo, ndo maana mtumishi wa Mungu hapo anamwambia, sikiliza, yamkini ukatubu, yamkini Mungu akasamehe fikra zako hizo za kiupotofu. Mawazo ya mpumbavu, fikra za mpumbavu ni dhambi mbele za Mungu. Simon alikuwa nadhani anafikiria kitu kizuri, kwamba nitaenda nitawekea na watu wengine mikono kama wao wanavyoweka, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho anafanyeje? Ni ngumu au unataka kusikia? Wewe nauliza, ni ngumu au unataka kusikia?
Nataka kusikia.
Hebu wangapi wanasema wanataka wasikie? Kaa kama mwanafunzi nisikilize. Ili uwe imara, lazima uimarishwe kwenye fikra. Akajamaa kameona mitume kana wanaekea tu mikono, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wanasema jamani, na mimi nina hela. Nimeshakusanya hela nyingi na mimi nina hela, mchukue hizi mnipe na mimi. Kumbe tayari fikra zake zimemuingiza kwenye kifungo cha uovu, zimemuingiza kwenye dhambi. Okay, hujanielewa. Nilikwambia shetani alipoenda kwenye bustani ya Eden alifanya uharibifu kwenye fikra. Tuone kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Hebu nisomee hapo.
Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 Biblia inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije unyofu wa usafi wa Kristo, asije akawaharibu fikra zenu.
Rudia nyuma yangu. Huyu nyoka aliharibu fikra za Hawa. Anasema asije karibu na nini?
Fikra zenu.
Asije karibu na nini?
Fikra zenu.
Asije karibu na nini?
Na fikra zenu.
Maanake mwanzo alishacheza na fikra za huyu mwanadamu wa kwanza, akazidistort. Unashangaa huko kanisani una mawazo negative yanakusukuma tu kwenda kutenda dhambi, yanakusukuma tu kufikiria. Ndio maana anasema msiwaze yaliyo chini, tafakarini yaliyo juu. Mungu anapomfanya Mkristo, ndio maana nawaambia kila siku, Mkristo halisi ni Mkristo anayewekeza. Ninachukia watu wanaolala. Ni Mkristo anayewekeza muda wake kulitafakari neno la Mungu. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 7, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo aitafakario, na uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Tazama, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, uzao matunda yake katika majira yake, na kila alifanyalo litafaa. Mungu anamtengeneza mwanadamu, anataka akae kwenye fikra. Nasema Mungu anamtengeneza mwanadamu, anataka akae kwenye fikra. Na ndio maana kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 anamwambia kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake uyatafakari. Rudia, sema uyatafakari. Maana yake uyaweke kwenye fikra zako. Umelala usiku, fikra zako zina meditate Mungu. Umekaa mahali popote, verses za Mungu zinapita, zinazungumza. Unakutana jaribu, ghafla Mungu anasema kupitia fikra. Ndio maana Biblia inasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafuate akili zao wenyewe zisizo na matokeo. Nao adui anachofanya, anakuchezea fikra zako, anakupa utafakari vitu ambavyo kwa kweli it is out of God's willing. Mungu amekuumba kama Mkristo, ulitafakari neno lake. Na ndio maana Yesu anakuja na principle ya ajabu sana, anamwambia msiwaze mtakula nini, mtakunywa nini. Kwa maana nyingine, mkiwaza namna hiyo hamtanitumikia kwa uaminifu. Hakuwa anamaanisha kwamba usiwaze watoto wako watakula nini. Anamaanisha you just try to invest your time to meditate, kulitafakari neno langu, kukaa barazani kwangu. Ukikaa barazani kwangu nitakamata fikra zako, nitakaa. Mmoja aseme amen. Sema amen.
Amen.
Mkristo aliye hai ni Mkristo ambaye Mungu ametawala fikra zake. Mawazo yako yanapita nini sana? Ukiwa nyumbani, ukiwa uko mwenyewe, haupo kanisani, ni vitu gani vina rotate kichwani kwako? Ni vitu gani vinakaa ndani ya kichwa chako? Yanapokuja mawazo mabaya unafanyeje? Unaendelea kuyakumbatia au unayafukuza? Oh, mtu aliye Mkristo na aliye Mkristo kamili, simaanishi kwamba asiwaze madeni yanayodaiwa, simaanishi kwamba asiwaze shida alizonazo. Anachotakiwa kwenye hiki kichwa, Mungu ajitahidi kukaa Huko kwenye hizo fikra, maanake at any time hata kuja kusema na wewe kwa njia ya ndoto, atatumia hata hizo fikra kusema na wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Unajua watu wengi hawajui, hasa watumishi wa Mungu hawajui. Mungu kuna saa ninakaa namna hii, nimekaa kama mzee wangu alipokaa hapa, ghafla naanza kusikia vitu vinapita kwenye ufahamu wangu, huwa si ignore, nakaa naanza kuviandika. At that time najua kabisa hapa hiki kinachopita kichwani si cha kwangu, ni Mungu. Watu wengi wanajiuliza eti wewe mbona kila siku Jumamosi unakuja na title? Hizi title zingine hatuja hata kuyasikia na tunaziona zinakuwa na matokeo. Siingizi gharama kubwa sana kumtafuta Mungu ili aniambie. Ninakaa kwa sababu nimekubali ufahamu wangu wa utawala na tafakari yaliyo juu, atavipitisha tu na watu watafunguliwa. Kwa nini? Ufahamu. Heri asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo aitafakario, huyatafakari maneno yake mchana na usiku. Tazama, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda kwa majira yake, na kila alifanyayo, rudia nyuma yangu, na kila alifanyalo
Na kila alifanya.
litafanikiwa. Kwa nini? Ameinvest. Mungu amekaa kwenye mawazo yake, amekaa kwenye fikra zake. Mungu anatumia sana fikra kusema na watu, na adui anaharibu sana fikra za watu. Na ndio maana ili shetani akumanipulate, akuharibu, jambo la kwanza anavuruga huo ufahamu wako wa kiroho, anavuruga fikra, anavuruga taratibu, anavuruga akili yako ya kiroho, inavurugika. Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao.
Amen.
Tangu siku ya leo nataka Mungu akamate fikra zako, atawale akili yako, atawale mawazo yako katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana Yesu anasema, maandiko anasema nitakufundisha. Sema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, na jicho langu likikutazama. Watu wengi wamefungwa ufahamu wa kiroho, hawayaelewi hata maandiko. Ndio maana nitakuonyesha kwenye Biblia hapo, kuna mahali Biblia inaonyesha kabisa namna gani wengine wamefungwa, hawalielewi hata neno la Mungu, wamebaki kuwa stagnant wa kiroho, watu ambao hawakui wala hawaongezeki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka Mungu siku ya leo akomoe fikra zako.
Amen.
Kuna watu wanakaa, Mungu anawapa idea za utumishi, Mungu anawapa idea za kazi, idea za biashara, idea mbalimbali zinakuja kwenye fikra zao.
Amen. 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 Amen.
Wakati mwingine Mungu anaamsha usiku, anawaambia kaa chini nisikilize.
Amen.
Halafu ghafla, si katika maombi, katika mwili wa damu na nyama, anaanza kukufundisha, anakuambia A B C D E F Z.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Anakuambia tekeleza hayo.
Yes, Lord.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Njooni tusemezane.
Amen.
Njoo tusemezane.
Amen.
This is a talk. Sema talk. Mazungumzo. Kwa maana nyingine lazima uilazimishe akili yako iwe na mazungumzo na Mungu. Ndio maana Biblia inasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa maana nyingine, mafanikio ya maisha yako ni kama Mungu anavyotaka yawe. Kwa maana nyingine, lazima ufikiri kama Mungu anavyofikiri ili wewe ufanikiwe. Mmoja aseme amina.
Amen.
Ili gombo kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafate akili zao wenyewe zisizo na matokeo. Mungu anasema na wewe kwenye fikra, hata ukiwa umekaa hapo, anakuletea wazo, andika. Mungu alipokuwa ananiita huko nyuma, nilikuwa naona na nasikia kabisa kwenye fikra kwamba itakuja kuwa hivi, itakuja kuwa hivi. Na sikuwa na ignore, kwa sababu haijalishi nina nguvu, nina fedha, nina eneo, sina chochote, lakini ninachojua Mungu atatenda. Sikufunga na kuomba, alisema. Wengine uko kwenye daladala, anasema na wewe. Kwa sababu unanielewa kanisa? Wangapi wameanza kufunguka sasa? Usiignore, usidharau mawazo ya moyo, mawazo ya fikra zako. Adui ameagandisha mawazo yako ili ubaki kwa hapo chini. Huya implement, huyafanyii kazi, huyatendei kazi hayo mawazo. You are so down. Unafilisika day and night kwa sababu Mungu amesema na wewe kwenye fikra, amesema na wewe kwenye kiwango hicho, lakini umeignore yale mawazo ukasema haya ni mawazo yangu. Mungu anakuambia kabisa nenda shule, unaangalia umri wako unasema mimi bora tu nibaki kwenye cheo hichi hichi, siwezi kwenda shule. Fanya hivyo, sema hamna, hii haiwezekani kabisa. Unasahau anayekwambia na kuambia kwamba mimi si mawazo yenu. Mungu ni tofauti kile unachowaza wewe. Hivi vitu kwanza vinawezekanaje? Unasema na mimi katika hali hii, hata mume wangu nikimwambia hawezi kunielewa, hata mke wangu nikimwambia hawezi kunielewa, lakini nimekileta. Kubali niwe tumie hizo fikra. Kama adui alivyocheza na kuharibu fikra za Eva, ndivyo anavyocheza hata leo. Paulo anaandika katika kitabu cha Wakorinto ili azipofushe, aharibu fikra za watu. Sema amen. Sema amen. Hebu tuende kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5.
Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5.
Twende sasa tusome kwa pamoja hapo.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra,
Sema tukiteka nyara kila fikra.
tukiteka nyara kila fikra,
Sema tukiteka nyara kila fikra.
tukiteka nyara kila fikra.
Sasa unisikilize, hakuna kitu kigumu kama utulivu wa kifikra. Lazima uteke nyara, lazima uzilazimishe fikra. Yaani hazitaki, lakini utaziambia, utatulia, usikilize Mungu anasema nini. Anasema na mkiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo.
Siku ya leo kila fikra lazima imtii Kristo Kwa jina la Yesu.
Kila fikra lazima imtii Kristo kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ngoja niangalie hapa, kuna vitu vingine nataka niviweke hapa kwa habari ya fikra, ziko nyingi. Naona ni ukisoma tena pili sura ya 4 mstari wa 4, Isaya sura ya 55 mstari wa 8, Wakorinto wa pili 11:3 tumeshasoma, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 tumeshasoma. Sasa tuende kwenye kipengele kingine. Kwenye fikra wangapi wamenielewa? Ni somo ambalo ni pana, nikisema niliongelea hapa sitalimaliza. Tuende kwenye nafsi. Sema nafsi.
Nafsi.
Kama nilivyokuambia hivi vitu vitatu vinafanya kazi kwa nini?
Kwa pamoja.
Kwa nini? Haya. Kumbuka mstari wetu wa msingi ni ule Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 9 hadi wa ngapi? Wa 10, ambapo Daudi anajitahidi kuonyesha muunganiko kati ya nini? Fikra, nafsi na nini? Haya, twende kwenye nafsi. Hapa napo kuna shida. Kuna aina mbili. Kuna nafsi iliyo hai na nafsi iliyokufa. Hebu tuone kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Hebu soma hapo tu.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Mbona siwasikii? Rudia.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi.
Nyingine kuna mwanzo alikuwa ni mtu lakini asina nini? Na uhai. Kwa kuna nafsi zilizo hai na nafsi zilizokufa. Hapo unaweza ukashangaa. Kuna wengine wamevutwa wako kwenye mashimo. Ndio maana Yesu anasema watu wangu hao wameibiwa, wamevutwa hata kwenye weka kwenye mashimo wala hakuna asemaye rudisha. Kuna watu wanatembea wanadhani wanaishi wao, kumbe kuna watu wanaishi. Yaani wewe unaishi wewe, kumbe kuna mtu anaishi wewe.
Yaani una sura hiyo ya kwako, lakini kumbe hiyo tunaiona ni sura yako, lakini kuna mtu anaishi ndani yako kwa sababu nafsi yako imefungwa. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu, akamfanya yule mtu kuwa nafsi hai. Utajuaje nafsi yako iko hai? Utajuaje nafsi yako imekufa? Kama ulilala ukaota ndoto umekufa na unaona watu wanakuzika na unashangaa mbona niko hai hapa lakini nimekufa na watu wananizika, hiyo ni ishara kwamba nafsi yako imekufa. Tungine anakuambia mtumishi, mimi nililala nikaota nimekufa kabisa, nimekufa. Alafu naona jeneza, naona na picha yangu juu ya jeneza. Alafu naona watu wanaenda kufanyeje? Kunizika. Hadi nashtuka nateseka, kwa nini wananizika na mimi niko hai? Kwa maana nyingine, mama au kijana, nafsi yako imekufa. Ndio maana Daudi anasema, nafsi yangu umuhimidi Bwana. Mungu akamfanya mtu, akamfanya kuwa nafsi hai. Twende Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Hapa bado tunaonyeshwa connection kati ya nafsi yako, moyo wako na fikra. Anasema ukailinde nafsi yako. Twende 4 hiyo hiyo 23 anasemaje? Jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wako. Muunganiko ulioko hapa ni kwamba nafsi yako inamwabudu Mungu na roho yako inamwabudu Mungu. Both. Huwezi ukamwabudu Mungu katika moyo lakini nafsi yako isiyo inamwabudu. Lazima kuwe na connection katika ibada unaoifanya kwenye nafsi yako na moyo wako. Ndio maana Mungu hapa anasema angalieni, mjihadharini nafsi zenu, kwa sababu nafsi inaweza ikaharibika. Na mtu akishaharibika nafsi, ameshaharibika fikra, ameshaharibika na moyo. Kama vile ambavyo akiharibika moyo, ameharibika fikra, ameharibika na nini? Na nafsi. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 16.
Torati 11.
Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Kama hutatunza nafsi yako na moyo wako umeshadanganywa. Twende Yoshua sura ya 23 mstari wa 11. Jihadharini nafsi zenu basi ili mumpende Bwana Mungu wenu. Zaburi sura ya 16 mstari wa 10, hebu tusome hiyo. Rudia nyuma yangu.
Uharibifu.
Maana hutakuachia kuzimu ni nafsi. Biblia inaposema kesheni, umelala, mwili umelala pale, lakini nafsi yako iko ofisini. Unapitia document fulani, wakijaribu kukuibia, Bwana anakuonyesha wanaiba. Mungu anasema na hiyo miili mliopewa mkiharibu mtaadhibiwa. Kuna saa wa kula vizuri, ukinikuta napiga kuku.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wanaloga sura ya Daniel, lakini Daniel hawampati. Kwa Daniel amefunikwa.
Amen.
Kwa hiyo wewe si huu mwili, wewe ni nafsi. Adam akuwa Adam mpaka alipopuliziwa pumzi akawa nafsi hai. Wewe si huu mwili mpaka kuwe kuna mtu ndani. Huyu mtu huyu amevalishwa tu. Ndio maana Paulo anaandika, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kwa maana nyingine ningeweza kusurvive bila huu mwili, lakini huu mwili unanikosesha mimi Paulo. Kutaka nataka, kutenda siwezi. Kiasi gani? Haijalishi utakutana na Yesu face to face. Kama una roho ya uchungu, sahau kupona, sahau kufunguliwa. Ndio maana Yesu anasema kwanza, invest your time. You must have a spiritual check-up ya moyo. Spiritual check-up ya moyo wako. Moyoni mwako umebeba nini? Umebeba watu waliokuumiza?
Unanielewa? Nifunga namna hii. Automatically Mungu hawezi kuponya. Utajikuta uko kwenye pressure, kwenye fear, kwenye maumivu ya hali ya juu. Sema uchungu namba 1. Namba 2, kutokusamehe. Na bahati nzuri vitu vyote hivi nimeviongelea. Hata kama ukutane na Yesu Kristo mwenyewe uso kwa uso akuombee, kama una roho ya kutokusamehe, huwezi kufunguka. Nimesema huwezi kufanyaje?
Kufunguka.
Kwa sababu kuna kanuni inasema Mungu utusamehe makosa yetu kama nasi wanavyotusamehe tunavyowasamehe waliotukosea. Na namuomba Mungu anisaidie nije nijitahidi. Sio kwamba nakuja kufundisha kanuni zote za Mungu, kwa sababu nataka nikwambia tunavyowasamehe makosa. Kwa maana nyingine dhambi zote hazisamehewi isipokuwa tumesamehe. Hiyo ni kanuni. Ziko kanuni nyingine, unapotoa ndipo unapobarikiwa. Kwa maana nyingine ukitaka kubarikiwa na utoi, sahau kubarikiwa. Kandamizo kwenye ufahamu, kandamizo kwenye fikra. Jesus mighty. Amen. Sema, ee Yesu, ninaondoa kila mkandamizo kwenye fikra zangu. Sema, ee Yesu, naondoa kila mkandamizo kwenye fikra zangu. Baba anataka kutumikia lakini fikra zake zimekuharibika. Mungu wa baba yangu Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, pita pita. Kuna watu wanaanza kuhudumiwa, wanaanza kuhudumiwa. Thank you Jesus, thank you Jesus. Usijizuie, achia nguvu ya Mungu ishuke. Achia kuhudumia. Wacha kushangaa aliye kushoto kwako wala aliye kulia kwako. Acha nguvu ya Mungu ishuke, ishuke kwenye utosi wako. Thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus, thank you Holy Ghost. Thank you Father, thank you Father. Thank you Father, thank you Father. Thank you Holy Spirit, thank you Jesus. Thank you Holy Ghost, thank you Jesus. Weraba shoko pradusha, paradusha mana mainorotoria taira rabo shaka paradusha mainorotoria nasino ranomo shaitama hadi kule mwisho. Yes, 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 wanaanguka, leta huko mbele. Yes, yes, yes. Kuna watu mioyo yao ina kiu, na ndio maana wanahudumiwa. Nafsi zao zina kiu, ndio maana wanahudumiwa. Rabo shaka rinomosotoria mana mainorotoria kataya. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, safisha akili, safisha fikra zao, safisha fikra zao, safisha fikra zao, safisha fikra zao, safisha fikra zao. Kamata kila fikra, kamata kila nafsi. Yes! Shukuru, mshukuru, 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 shukuru, mshukuru, mshukuru, shukuru tangu sasa, mshukuru, shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Ribo shana mandorobosia kandarabushana mandorobosi kandaraboshanda rabosia manda ribo shanda rabakuria ndarabosa riko rabababababa shanto robo ore mama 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 santo robosa riko ndorobobo shanda rababusa. In Jesus mighty name. Inua mikono yako juu. Sema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Sema tena, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Sema tena, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Sema, mahali popote nafsi yangu ilipokamatwa, mahali popote nafsi yangu iliposhikiliwa, saa hii natangaza, saa hii nasema iachiliwe. Kila wavu ulioshika nafsi yangu uachie, uachie. Kamba za mauti, kamba za kuzimu zilizoshika nafsi yangu sasa zijivue, niachie, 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 niachie. Sema saa hii natoka kwenye kila wavu walioniteka. Saa hii natoka Kwenye kila wavu walionitegea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natoka, natoka. Walipokamata nafsi yangu, nafsi yangu, natoka, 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 natoka. Anza kukomboa nafsi yako, komboa nafsi yako, komboa hiyo nafsi, komboa hiyo nafsi. Pray, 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 pray. Shika microphone, omba.